Spotting signs.
Kuangalia ishara.
Kugundua ishara.
Ehe, kugundua ishara.
Somebody say amen.
Amen.
Because I want to align you.
Kwa hiyo nataka kukuleta kwa mpango.
Everything that happens under the sun,
Kila kitu hutendeka hapa nchini,
in the kingdom of God and in the kingdom of darkness,
katika ufalme wa Mungu na ufalme wa giza,
there is always a sign comes ahead.
lazima kuwe kuna dhihirisho linakuja kwanza.
There is always a sign that comes ahead.
Lazima kuna ishara inaletwa kwanza.
Can I go deeper, precious people?
Yes.
When a child is getting to be born,
Ili mtoto aje kuzaliwa,
there must be a sign of a pregnancy.
ni lazima kuwe na ishara ya mimba.
And therefore, a mother will have a different shape.
Na kwa hivyo mama mtoto lazima awe na umbo fulani.
Can I speak to you?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
And therefore, when we see the mother in that shape,
Na kwa hivyo tukiona mama anabadilisha umbo,
we know this is a sign
tunaona hii ni ishara
of something that is coming.
ya kwamba kuna kitu kinakuja.
And after 9 months, we are not shocked when we see a son or a daughter,
Na miezi 9 ikisha, hatushtuliwi wakati tunaona msichana ama kijana, ni kwa sababu kulikuwa na ishara.
because there was a sign. Tell your friends, spotting the signs.
Ambia mwenzako kugundua ishara.
Spotting the sign.
Kugundua ishara.
Somebody say amen.
Amen.
It's going to be great here.
Itakuwa ya kali hapa.
I usually sense when something is good.
Mimi huwa ninahisi wakati kitu ni mzuri.
Elijah said to Ahab, "Go up and eat and drink, for there is a sound of abundance of rain." So Ahab went up to eat and drink. And Elijah went up to the top of Carmel. Then he bowed down on the ground and put his face between his knees and said to his servant, "Go up now, look toward the sea, man of God."
Okay. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 44.
Na moja, anzia moja.
Okay, nianzie na moja. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu ya mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama na akasema, hakuna kitu.
So he went up and looked and said, "There is nothing." And the seven times he said, "Go again."
Naye akaenda enda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari. Sorry, nimeenda mbele yako.
Then it came to pass the seventh time that he said, "There is a cloud as small as man's hand rising out of the sea."
Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena,
So he said, "Go up, say to Ahab, prepare your chariot and go down before the rain stops you."
ushuke. Okay, sorry. Akanena, enda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
Now it happened in the meantime that the sky became black with clouds and wind, and there was a heavy rain. So Ahab rode away and went to Jezreel. Then the hand of the Lord came upon Elijah and girded up his loins and ran ahead of Ahab to the entrance of Jezreel.
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya.
Akajijaza viuno, yes, akajijaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Hallelujah.
Amen.
We are talking about spotting the signs.
Tunaongea habari ya ishara,
Spotting the signs.
yani kutambua ishara.
Hallelujah.
Amen.
Spotting the signs.
Kutambua ishara.
And we are in a place where the Bible is saying
Na tuko pahali Biblia inasema
that there was a time there was great drought in the land.
kuna wakati kulikuwa na ukame katika nchi,
And it came to pass when the Lord had mercy on the land,
na ikafika Mungu akaisikia huruma kuhusu nchi,
and the man of God went to the king of the time,
naye mtu wa Mungu akaenda kwa mfalme wa wakati huo
and he told him,
na akamwambia,
"Go up and start eating."
enda Ahabu na uanze kukula.
Everybody be alert now.
Nataka tushike.
Because there was a lot of grief in the land.
Ni kwa sababu watu walikuwa wamehuzunika kwa nchi,
There was a lot of pain in the land.
kulikuwa na uchungu kwa nchi,
There was a lot of lack in the land.
kulikuwa na kukosa kwa nchi,
There was a lot of pain to the people, even to the king of the land.
kulikuwa na uchungu kwa watu, hata kwa mfalme wa nchi.
Eating and celebrating was not their portion.
Kukula na kusherekea haikuwa pande yao.
Can I go deeper?
Yes.
Wave at me and tell me, go deeper.
Go deeper.
There was kind of sorrow to the land.
Kulikuwa na huzuni kwa nchi,
And that is why the Bible opens up the discussion
na ndiyo Biblia inafungua kuongea.
when the Lord remembered the people.
Wakati Mungu alikumbuka watu, aliambia mfalme, najua haukuwa unakula vizuri,
He told the king, "I know you have not been eating well. I know you have not been taking water well.
najua haukuwa unakunywa maji vizuri,
You have been like fasting or you have been in pain
imekuwa ni kama uko na uchungu na hauna chakula
because of the drought that has been in the land."
kwa sababu ya ukame katika nchi.
Because when there's drought in the land,
Kwa sababu kukiwa na ukame kwa nchi,
everything is suffering.
kila kitu huteseka,
Everything is mourning.
kila kitu kinahuzunika,
Everything is in pain.
kila kitu kiko na uchungu.
I can see animals in pain.
Ninaona minyama ikiwa na uchungu, naona watu wakiwa na uchungu,
I can see people in pain. I can see mothers in pain.
naona wamama wakiwa na uchungu, naona gavana akiwa na uchungu,
I see the governor in pain. I see the senator in pain.
naona seneta akiwa na uchungu,
I see the men of the land worried.
ninaona watu wa nchi wakiwa wamewori,
And the pain went up to the king's house.
nao uchungu ukaingia katika nchi ya ufalme.
And then the king was not eating anymore.
Ni kwa sababu naye mfalme hakuwa anakula tena. Yes.
Can I dive deeper, precious people?
Yes.
Therefore, the Lord, in the name of Elijah, came to Elijah.
Naye Mungu akatumia Elijah.
The Lord had mercy to the people
Naye Mungu akahurumia watu kupitia Elijah.
through Elijah. And the Lord quickened within Elijah
Naye Mungu akakoroga kitu kupitia Elijah.
that within this time,
Yaani wakati huu, kwa muda huu,
the mourning in the land is going to end.
kuhuzunika katika nchi kutaisha.
The drought in the land is going to end.
Ukame katika nchi utaisha.
Poka, can I go deeper, precious people?
Yes.
Clap to God and say, go deeper.
Go deeper.
Hallelujah.
Amen.
And therefore, the man of God stood on the pulpits of the land.
Na kwa hivyo mtumishi wa Mungu akasimama katika pahali pa kuongea katika nchi.
The man of God stood in the presence of the people.
Naye mtu wa Mungu akasimama katikati ya watu
And he told the king, because anytime you are addressing the king,
na akaambia mfalme, ni kwa sababu kila wakati ukinena na mfalme, nataka macho yote iniangalie.
every eye on me now. Every time you are addressing the king,
Wakati wote unaongea na mfalme,
you are addressing the nations.
wewe unaongea na wananchi.
Because whatever goes to the heart of the king,
Ni kwa sababu chenye huenda katika moyo wa mfalme
it goes to the hands, to the hearts of the people.
inaenda kwa wananchi.
Whatever goes to the head,
Data inaenda kwa kichwa, inaenda kwa mwili.
it goes to the body. Whatever goes to the president, it goes to the citizens.
Kiata inaenda kwa mtukufu, inaenda kwa wananchi.
Can I clap to God and say, go deeper?
Go deeper, man of God.
Hallelujah.
Amen.
Therefore, he addressed the king
Na kwa hivyo akanena na mfalme
and And the Bible opens up the discussion
Na Biblia inafungua kuongea.
by Elijah telling Ahab,
Yaani ya kwamba Elijah akaambia Ahabu,
go up and start eating.
wewe Ahabu enda na uanze kukula.
Go up and start drinking.
Wewe panda kule juu uanze kukunywa.
Go up and start celebrating.
Enda kule juu na uanze kusherehekea.
Remove your sack clothes.
Yes, na utoe nguo za
Remove your pain clothes.
fuata nguo za kawaida.
Remove your mourning clothes.
Toa nguo za huzuni.
Remove your drought clothes.
Wewe toa nguo za ukame.
Go to the dinner table.
Wewe enda katika pale pa makuli.
Go to the dinner table.
Enda pale pa makuli.
Because I'm about to declare what the Lord told me.
Kwa sababu nitaanza kusema vile Mungu anasema.
Clap to God and tell somebody, go on now.
Go on now.
Clap to God and say, go deeper now.
Go deeper now.
Hallelujah.
Amen.
This is going to be powerful.
Hii itakuwa ya moto.
Anything can happen now.
Jambo lote linaweza tendeka sasa.
You better be alert.
Yeye lazima uwe kini makini.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, he told Ahab, you have been down, but now go up.
Biblia inasema akaambia Ahabu, wewe umekuwa chini, lakini sasa panda.
The Bible opens the discussion by telling Ahab,
Biblia inaongea sasa ya kwamba akiambia Ahabu, wewe umekuwa chini.
you have been down. Read your Bible well.
Wewe soma Biblia yako.
Read your Bible well.
Soma Biblia yako vizuri.
Now go up.
Wewe sasa panda juu.
Now go up.
Sasa nataka upande juu.
I am saying now go up.
Nasema upande juu na uanze kukula.
And then start eating. Start drinking.
Uanze kukunywa.
I came to tell somebody.
Nimekuja kuambia mtu.
I came to tell a family.
Nimekuja kuambia familia.
I came to tell a soul.
Nimekuja kuambia moyo.
You have been down for long.
Umekuwa chini kwa muda mrefu.
But it's time to get up.
Lakini wakati wa kuamka,
Because we are spotting the sign.
kwa sababu tumeanza kuona ishara.
We are spotting the sign.
Tumeanza kuona ishara.
I am spotting your sign.
Ninatambua ishara.
I am spotting your sign.
Natambua ishara yako.
I am spotting your sign.
Natambua ishara yako.
Your drought is coming to an end.
Ukame wako unaenda kuisha.
Your drought is coming to an end.
Ukame wako unaenda kuisha.
Your sorrow is coming to an end.
Huzuni yako inaenda kuisha.
Your desolation is coming to an end.
Kutengwa kwako kunaisha.
We are spotting the signs.
Tushatambua ishara.
Clap to God and say, go deeper.
Go deeper, man of God.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema
he told the king, before I say anything, if I am speaking from the mouthpiece of God,
akaambia mfalme, kabla niseme kitu, kama ninaongea kutoka kwa mdomo wa Mungu,
go up and start eating.
wewe enda juu na uanze kukula.
The moment Ahab noted this speech is not normal.
Wakati Ahabu alitambua hii kuongea si ya kawaida.
This is not the same man we talked yesterday.
Huyu si yule jamaa tulikuwa tunaongea na yeye jana.
This is not the man we had lunch yesterday with.
Huyu si jamaa tulikuwa tunakula maakuli ya saa 7 naye jana.
Because when signs come,
Kwa sababu wakati ishara zinakuja,
people are changed.
watu wanabadilishwa.
Husbands are changed.
Wanaume wanabadilishwa.
Wives are changed.
Wanawake wanabadilishwa.
Women are changed.
Wanaume wanabadilishwa.
When we spot the signs, our speech changes.
Wakati tumetambua ishara, nataka maneno yetu inabadilika.
Our movement changes.
Hata kutembea kwetu kunabadilika.
Our declaration changes.
Hata vile tunaongea kunabadilika.
Our dressing changes.
Hata kuvaa kwetu kunabadilika. Oh yes.
Clap to God and say, go deeper.
Go deeper, man of God.
Ahab noted, this is not the normal Elijah.
Ahabu akatambua hii kuongea si ya kawaida ya Elijah.
I better obey.
Afadhali nitii.
And I came to tell somebody today, these signs and wonders are following us.
Na nimekuja kuambia mtu leo ya kwamba ishara na miujiza zinatufuata.
We are spotting the signs now.
Tumeanza kutambua ishara.
Are you ready?
Wewe umejitayarisha.
Are you ready?
Umejitayarisha.
Are you ready for the next level?
Umejitayarisha kwa sababu ya hatua ingine.
Because I came like an Elijah to you.
Kwa sababu nimekuja kama Elijah leo.
I came like an Elijah to you.
Nimekuja kama Elijah kwako.
Your pain is going away.
Uchungu wako unaenda kuondoka.
Your being forsaken is going away.
Kwa kuwa kuachiliwa kunaenda kutoka.
Your remembrance has just come.
Yaani ukombozi wako umefika.
Can you talk to me?
Niongea nami.
If you want me to talk to you, say go on.
Go on.
Go on.
Go on.
Wave at me. Today I have a good congregation.
Leo niko na washirika wazuri.
Tell your neighbor, thank you for sitting next to me.
Ambia mwenzako asante kwa sababu ya kuketi karibu nami.
Thank you for being my neighbor.
Asante kwa kuwa jirani yangu.
Can I go deeper now?
Yes.
The moment This is not a normal discussion.
Nakwambia hii si maongezi ya kawaida.
This is not a normal discussion.
Hii si kuongea kwa kawaida.
Because the report is from the throne room of God.
Kwa sababu sasa hii maneno imekuja, imetoka katika ikulu ya Mungu.
Ahab's faith was lifted up.
Nayo imani ya Ahabu ikainuliwa.
Ahab's faith was lifted up.
Imani ya Ahabu ikainuliwa.
Because the moment we spot the signs,
Kwa sababu wakati tumetambua ishara,
our faith is lifted.
imani yetu inainuliwa.
Our thinking is changed.
Mafikira yetu inabadilishwa.
Our walking is changed.
Kutembea kwetu kunabadilishwa.
Ahab went up and started eating.
Ahab akaenda juu akaanza kukula.
Can I go deeper?
Yes.
The Bible says when Ahab was going up,
Biblia inasema wakati sasa Ahabu alikuwa njiani akienda juu,
the man of God also went up.
hata mtu wa Mungu akaenda juu.
Hallelujah.
Amen.
This thing is good.
Hii ni mzuri.
Because anytime we are spotting the signs,
Kwa sababu kila wakati ukitambua ishara,
the direction is up.
nasema kwenda njia ni kwenda juu.
The direction is up.
Jambo ni kwenda juu.
The direction is up.
Njia ni kwenda juu.
And that is why when it rains, the plants don't grow down.
Na ndiyo kunaona kukinyesha. Pardon?
The plants don't grow down.
Wakati kumenyesha, mimea haikui kutoka juu ikienda chini.
It goes from down up.
Inamea kutoka chini ikienda juu.
Because when it spots the sign,
Kwa sababu wakati tumeona ishara,
we have been going down for long.
tumekuwa tukienda chini kwa muda.
We have been in the soil for long.
Tumekuwa kwa mchanga kwa muda.
We have been forgotten for long.
Tumeachiliwa kwa muda.
We have been forsaken for long.
Tumeachanishwa kwa muda.
We have spotted the signs.
Lakini tumetambua ishara.
They come up.
Inapanda juu.
Clap to God and say, come up.
Come up.
Hallelujah.
Amen.
The man of God went up.
Mtu wa Mungu akaenda juu.
The Bible says, while one was eating, because the chapter of sorrow is closed.
Biblia inasema wakati hapo alikuwa, wakati walikuwa na pardon?
When one was eating,
Wakati mmoja alikuwa anakula
because they have heard the voice of God
kwa sababu amesikia sauti ya Mungu,
and the time of drought has come to an end,
na wakati wa ukame umeisha,
one went up.
mmoja akapanda.
One went up to ensure the word of God
Kuna mmoja alienda juu, yaani ili kuthibitisha neno la Mungu imethibitika.
is established. Hallelujah.
Amen.
Can I dive shortly into what is happening?
Naweza kuambia vile kulikuwa kunaendelea.
It takes two people
Inachukua watu wawili
to change things.
kubadilisha mambo.
It takes two people to change things.
Inachukua watu wawili kubadilisha mambo.
One person is the believer.
Mtu mmoja ni yule kwa kumwamini.
One person is the faith carrier.
Mtu wa kwanza ni yule ambaye anabeba imani.
Let me go to your level.
Wacha nikuje mahali utaelewa.
It takes two people to change a situation.
Inachukua watu wawili kubadilisha jambo.
One, the faith carrier and the believer.
Jambo la kwanza, mwenye anabeba imani na yule ataamini.
Today it can be you, the believer,
Inaweza kuwa wewe ni wewe unaamini, lakini ukipanda katika hatua hiyo utakuwa ni wewe unabeba imani.
but when you go to that level, you become the faith carrier. Because every level, there are signs.
Katika hali yote kuna ishara.
There are signs.
Kuna ishara.
Today you may be lacking a sign because you are down.
Leo unaweza kukosa ishara kwa sababu uko chini, lakini ukiinuliwa juu utaanza kuona ishara
But when you are lifted up, you start seeing signs where others are not seeing.
pahali wengine hawaoni.
May God lift us where we will be sensing the signs.
Ni Mungu atuinue pahali tutakuwa tunaona ishara.
Hallelujah.
Amen.
When everybody else is asleep,
Wakati kila mtu amelala,
we are sensing the signs.
sisi tunatambua ishara.
Let me go to another level.
Niende hatua nyingine.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, when the man of God went up,
Biblia inasema wakati mtu wa Mungu alienda juu,
the faith carrier,
yule ambaye amebeba imani, mwenye amebeba imani, lakini kuna yule wa kuamini naye anakula.
the faith carrier, and the believer is eating. He started praying and telling God That sign I spotted
Akaanza kuomba na akaambia Mungu, Mungu, ile ishara niliona
that the drought is coming to an end.
ya kwamba janga linakuja kufika mwisho, wacha idhihirike, wacha idhihirike, wacha idhihirike, wacha idhihirike.
May it manifest. May it manifest. May it manifest. May it manifest. First time.
Jambo la mara ya kwanza,
First time.
mara ya kwanza akaambia Mungu,
He told God, I saw the drought coming to an end.
nimeona janga likiisha,
May it manifest.
wacha idhihirike hivyo.
Second time, may it manifest.
Mara ya pili, wacha idhihirike.
Third time, may it manifest.
Mara ya tatu, wacha idhihirike.
There are some people here
Kuna watu wengine hapa
who already have spotted a sign
wameona ishara sana, wametambua ishara
of what is going to happen to their lives.
vile itatendeka katika maisha yao.
Some of you can see as far as 10 years ahead.
Wengine wanaona umbali wa miaka 10 inakuja.
Can we go deeper with this?
Yes.
Some of you have already spotted a sign within you
Kuna wengine nao wametambua ishara ndani yao
that you are supposed to be this.
ya kwamba unatakiwa kuwa hii, unatakiwa kuwa hii,
You are supposed to be this. And you are wondering, how will it happen?
na unashtuka itatendeka aje?
But I came with a voice from on high
Nami nimekuja na sauti kutoka juu
to tell you, the moment you spot the sign,
ya kwamba kukwambia ya kwamba wakati tu utatambua ishara, wewe shikilia na uende tu kwa Mungu na umwambie wacha itendeke kama vile nimeona, wacha itendeke kama vile nimeiona.
stick to it and go back to God and tell him, may it happen as I have seen. May it happen as I have seen. Because it takes somebody of faith
Kwa sababu inachukua mtu wa imani
to chase a sign they have spotted.
ya kwamba kufuatilia ishara yenye imetendeka.
When you are chasing your signs, you have no time to complain.
Wakati unafuata ishara, wewe hauna wakati wa kulalamika,
You have no time to consult.
hauna wakati wa kuangalia wengine,
You have no time to look at your neighbor.
hauna wakati wa kuangalia wengine.
You are chasing what you saw.
Wewe unakimbisha chenye uliona,
You are chasing what you saw.
unakimbiza chenye uliona,
You are chasing what you saw.
unakimbiza chenye uliona.
Distractors can come your way.
Wewe wanakuzuia, wanaweza kuja,
But you tell them you don't matter to me.
lakini waambie wewe haushindi.
I have spotted a sign.
Nimeona mwenye, nimetambua ishara,
I have spotted a sign. I am pursuing my dream.
ninaenda kwa ndoto yangu,
I am pursuing my dream.
ninakimbiza ndoto yangu.
Hallelujah.
Amen.
And therefore Elijah told everybody else, as you celebrate,
Na kwa hivyo Elijah akaambia wengine wale, mnaposherekea,
because the word of God has come out of my mouth,
kwa sababu neno la Mungu limetoka kwa kinywa changu,
let me go to the actualizing room.
wacha mimi niende katika pale,
Let me go to where these things are manufactured.
wacha niende pale kiini ya hii maneno.
Hallelujah.
Amen.
And on the seventh time,
Na Biblia inasema siku ya saba,
the seventh time,
hiyo mara ya saba, mara ya saba, mara ya saba.
the seventh time, the seventh time, you all know what it means with the seventh time.
Mnajua vile mara namba saba inalenga,
Because to me, you are more grown up in the spirit.
kwa sababu kwangu nyinyi mumekuwa kiroho.
Hallelujah.
Amen.
So let me dive into the real deal.
Wacha niende mbali sasa kiini.
The Bible says the same servant who was being sent to go and look,
Biblia inasema ya mtumishi yule mwenye alikuwa anatumwa kuangalia,
who was being sent to go and see,
kwa hiyo mwenye alikuwa anatumwa akachungulie, alikuja akasema,
came and said, I have spotted a small cloud,
mimi nimetambua kawingu kadogo,
as small as the arm of a person.
na udogo wake ni kama mkono wa mtu.
Hallelujah.
Amen.
This was a reporter.
Huyu alikuwa anapeana habari,
And this is the issue we have now.
na hii ndiyo maneno tuko nayo,
This is the problem we have now.
hii ndiyo shida tuko nayo katika hii maisha.
In this life, you better choose to be the man carrying the faith
Afadhali wewe uchague kuwa mtu ambaye anayebeba imani kuliko mwenye anapeana habari,
rather than the reporter. Because the reporter doesn't know what is happening.
kwa sababu mwenye anapeana habari hata hajui, ashikanishi.
Yeah. I say no to being a reporter.
Mimi nimekataa kuwa mpeano wa habari.
I want to go to the realm of understanding things.
Nataka kuenda Katika kiwango cha kuelewa maneno.
I want to go to the realm of spotting the signs.
Nataka kwenda katika kiwango cha kutambua ishara.
Can I come closer to your heart?
Yes.
Can I come closer to your heart?
Naweza kuja hapo karibu na wewe.
Hallelujah.
Amen.
The problem we have now, and the Lord is talking to me right away,
Shida tuko nayo saa hii, na kaiya Mungu ananiongeleza saa hii,
is that the church is looking for a sign.
ni kwamba kanisa inataka kuinangalia ishara,
Because they are sign people.
kwa sababu kuna watu wako na ishara.
They are sign people.
Kuna watu wako na ishara.
They are sign people. They are sign people.
Wao ni watu wa ishara.
Hallelujah.
Amen.
Clap to God and say, go on.
Go on.
But now there's another category
Lakini kuna grupu ingine
of the people that cause the signs.
ya wale ambao wanafanya ishara sije.
Hallelujah.
Amen.
Because the Bible says, them that believe in our God,
Kwa sababu Biblia inasema wale ambao wanajua Mungu wao,
these signs shall follow them.
haya hizi ishara zitawafuata.
These signs shall follow them.
Ishara hizi zitawafuata.
I pray in the name of Jesus that will not be sign seekers,
Naomba katika jina la Yesu, sisi hatutakuwa tunatafuta ishara,
but the people of the signs.
lakini watu wa ishara, watu wa ishara.
People of the signs. I am looking to a level
Ninaongea, naangalia kiwango
where I will be spotting signs
pahali ambapo nitakuwa naona ishara
and declaring signs to the people.
na kuongea ishara kwa watu.
Somebody say, go deeper.
Go deeper.
Clap to God and say, amen.
Amen.
Therefore, the Bible is saying, immediately the cloud came.
Na kwa hivyo Biblia inasema, na wakati huo wingu likakuja.
The man of faith, the man of faith told everybody, what I saw in the spirit
Mtu wa imani akaambia kila mtu, vile niliona katika roho lazima itadhihirika.
is about to manifest. Everybody be keen now. Everybody be keen.
Kila mtu sasa angalie hapa.
Tell your neighbor, be alert now.
Ambia mwenzako angalia sasa.
Hallelujah.
Amen.
The man of God said,
Mtu wa Mungu akasema,
you're the man who was bringing the report.
wewe mtu ulikuwa unaleta habari,
Now go to them that are celebrating
wewe enda kwa wale ambao wanasherehekea na waambie
and tell them what I told them by faith
vile niliwaambia kwa imani,
is come and is at hand.
sasa inakuja kuwa ya kweli.
Is come and is at hand.
Yaani hilo jambo limefika sasa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He told them, if they are eating, tell them now.
Akawaambia kama wanakula, aambie sasa,
That was a waiting celebration.
hiyo kusherehekea ilikuwa ya kungojea.
The party is going to start.
Saa hii ndio watasherehekea.
But where you are, the party can take you away.
Lakini bali huko nasema kusherehekea kunaweza kutuondoa.
You have to change positions.
Ni lazima uondoke mahali huko.
What am I saying?
Nasema nini?
The moment you spot the sign, there is changing positions.
Wakati tu unatambua ishara, kuna kubadilisha mahali huko.
There is changing positions.
Kuna kuhama utoke mahali huko.
There is changing positions.
Kuna kuhama utoke mahali huko.
Every time you spot the sign, there is changing position.
Kila wakati ukitambua ishara, lazima utoke mahali huko.
Position of your thinking,
Ili utoke kwa vile unafikiria maneno.
changing position of your thinking,
Yaani utoke vile unachukua maneno.
position of your walking,
Vile msimamo wako wa kutembea, msimamo wako wa wale unahusiana nao, yaani msimamo wako wa maombi, msimamo wako wa kutembea.
position of your interactions, position of your prayer, position of your walking. The moment you change, you spot the signs,
Kila wakati ukitambua ishara,
there is changing of positions.
lazima utoke mahali uko.
Can I talk to your heart now?
Yes.
The Bible is saying, he told them,
Biblia inasema akawaambia,
now it's time to go down.
sasa ni wakati wa kuteremka.
Before the rain comes for you.
Yaani mvua, kabla mvua ikufikie.
You went up high there
Ni kweli mlienda kule juu kusherehekea,
to celebrate, but the blessing is coming heavy.
lakini baraka zinakuja kwa nguvu.
The blessing is coming packed.
Yaani baraka zinakuja zikiwa mingi.
You must ensure your stability.
Ni lazima mchunge pale mumesimama vizuri.
I'm talking something very deep now.
Ninaongea mambo ya chini ya ndani sana.
Because in celebration mode,
Kwa sababu katika kusherehekea
some people lose their thinking.
kuna watu wanapoteza vile wanafikiria.
Some people lose their sensitivity.
Kuna watu wanatupa venye wanafikiria.
Some people lose their talking.
Wengine wanapoteza kuongea.
That is why in the World they say,
Na ndiposa kule kwa dunia wanasema ukikunywa kidogo, yani unakunywa kidogo unajiona hairi.
you take something and you become high. In other words, you forget everything else.
Hiyo ni kumaanisha ya kwamba unasahau ya hapa duniani.
But now when the sparkle, when you spot the signs, and the signs graduate to reality,
Lakini ukitambua ishara, namo ile ishara inakuja kutimika.
you must be sober.
Ni lazima uwe umejisikia.
You must be sober.
Lazima umejisikia.
You must be stable.
Lazima uwe umejisikia.
You must be ready.
Lazima uwe umejitayarisha.
Clap to God, everybody.
Yes, pigia Mungu makofi.
Can I talk to somebody?
Yes.
Spotting the signs.
Kutambua ishara.
Everybody here,
Kila mtu hapa,
I see your heart.
ninaona moyo wako.
You have spotted a cloud of hope.
Wewe kuna kawingu umekatambua katumaini.
You have spotted a cloud of the next level.
Nasema umetambua kawingu kakwenda hatua ingine.
If you are taking drugs,
Kama unakunywa dawa,
you have started feeling good.
umeanza kusikia vizuri.
You have spotted a cloud of healing.
Wewe umetambua kawingu ka uponyaji.
If you are looking for money, you have spotted your account behaving differently.
Kama unatafuta pesa, umeanza kutambua ya kwamba akaunti yako inaanza kubadilika.
Smile to me so that I go on. Clap to God and say, go on.
Go on.
If you are expecting a job,
Kama unatarajia kazi,
you have started seeing something.
umeanza kuona kitu.
Can I come closer?
Naweza kuja karibu nawe.
If you were expecting a job,
Kama unatarajia kazi,
God has given you a sign.
Mungu amekupea ishara.
If you are expecting to be married,
Kama unatarajia kuolewa,
you have started seeing lines coming.
umeanza kuona mistari ikiletwa kwako.
You have started seeing signals.
Kuna kitu unaona kinazunguka karibu nawe.
If you wanted to go to a different country,
Kama ulikuwa unataka kuenda overseas,
you have started seeing signs of going to a different country.
umeanza kuona passport zikiingia.
If you were expecting to be an international preacher,
Kama ungetaka kuwa mhubiri wa mataifa,
some of you have started seeing the signs.
wengine wetu tumeanza kutambua ishara. Yes.
You have started seeing the cloud of the next level.
Umeanza kuona wingu la watu wengine.
Can I have a witness here who is saying, I have seen and spotted a sign
Naweza kuwa na mshahidi hapa ambaye anasema nimeona, nimetambua ishara ya kwenda hatua ingine yangu.
of my next level? I was waiting for a degree, and now my graduation is just here.
Nilikuwa nataka nangojea degree, lakini kuna graduation yangu iko hapa karibu.
I was waiting for God to show himself able
Nilikuwa nataka Mungu ajionyeshe anaweza katika area hii,
in this area, but I know I have started spotting signs.
lakini saa hii nimeanza kuona ishara.
Can I have a witness in the house?
Nimeanza kutambua ishara.
My kid was sick and is weakling, eh?
Nasema mtoto wangu alikuwa mgonjwa na mnyonge, lakini sasa ameanza kukula.
But now they have started eating. My husband was beating me badly,
Nataka kusema mzee wangu alikuwa ananiona mbaya, lakini saa hii tunaongea kila madharau.
but now they are talking a good language. Spotting the signs.
Yaani kutambua ishara.
You were expecting a promotion,
Ulikuwa unatarajia uinuliwe kiwango,
and now your boss is talking some good love, okay?
na umeanza kuona bosi yako ameanza kuleta mambo mazuri.
Hey. Clap to God if you have a witness in the house.
Amen. Yes.
Can I go deeper?
Yes.
This is good.
Hii ni mzuri.
And therefore, when the sign comes,
Na kwa hivyo wakati ishara zinakuja,
if you were high, it is time to sober up.
kama ulikuwa juu, ni wakati wako wa kujisikia.
Ayebo yakata.
Yeah.
Sobering up. You become sober.
Yaani ujisikie.
Chokoza mwenzako mwambie it is time to sober.
Ambia mwenzako ni wakati sasa wa huo unajisikia.
If you were crying, crying stops.
Kama ulikuwa unaomba, kama ulikuwa unalia, lazima kulia kuishe.
You must start sobering.
Ni lazima uanze kujifanya kama mtu hajalia.
Are you getting what I'm saying? Are we together in this?
Mnashika hii maneno kweli?
Are we together in this?
Tuko pamoja kwa hii.
If you were talking with everybody
Kama ulikuwa unaongea na kila mtu,
and you were chatting everybody,
na kila mtu unanena naye,
and the signs of a marriage are coming,
lakini kuna size ya management inakuja,
you sober up.
wewe lazima uwe usope.
Hallelujah.
Amen.
You sober up.
Ni lazima uwe unajisikia.
Chokoza mwenzako mwambie, are you in the same frequency with them?
We, tuko pamoja.
Hallelujah.
Uliza mwenzako wale na sisi tuko pamoja.
I'm talking about spotting the signs.
Mimi naongea habari ya kutambua ishara.
If you were crying day and night,
Kama ulikuwa unalia usiku na mchana,
the moment you spot the end of your groaning,
wakati utatambua tu mwisho wako wa kukulia,
the moment you spot the end of your drought,
wakati utatambua ukame wako unafika mwisho,
it is time to sober up.
ni lazima ujifanye hakuna ukame tena.
Can I tell you why?
Ni kwa nini?
Can I tell you why?
Nikwambie kwa nini.
The Bible says,
Biblia inasema
tell Ahab
ambia Ahabu
to stop everything.
aachane na kila kitu,
Stop the party.
aachane na kusherehekea, aache kunywa,
Stop the drinking. Stop the drinking.
aache kukunywa na kukula,
Stop everything.
aache kila kitu.
Let him now start preparing his chariot
Wacha sasa aanze kutayarisha farasi zake za vita
to take off
ili atoke hapo,
to a stable ground.
aende pahali ambapo hapatingiki.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
When the reality comes,
Wakati hivi kudhihirika kunafika,
when now it's no longer science, it's reality,
wakati sasa si ati mambo ya kutambua, ni vile inafanyika.
some miracles can take you crazy.
Nataka niseme miujiza inaweza kukufanya usahau mambo mingi.
The reality can take you crazy.
Nasema vile iko inaweza kukufanya mambo mingi.
Why?
Kwa nini?
It's no longer a cloud.
Sasa si wingu tena,
It's rain.
sasa ni mvua, ni mvua, ni imetendeka sasa, imekuwa sasa.
It's rain. It's reality. It's reality. If you were walking anyhow,
Kama ulikuwa unatembea ovyo ovyo,
when you graduate and you are that professor,
wakati umepata graduation na umekuwa profesa,
you start talking like a professor.
sasa unaanza kuongea kama profesa.
If you were to get a family
Kama ulikuwa upate familia
and the reality has come, it is no longer a sign.
na sasa imefika, sasa hiyo si ishara, hiyo imefika, hiyo ni ukweli wa mambo.
It's a reality. It's a reality. You must prepare.
Ni lazima uwe umejitayarisha.
Otherwise, you will be on this side
Wewe unaweza kuwa tu utakuwa pande ile,
in reality world,
utakuwa katika pande ile ya ukweli,
and you are still on the dreamland.
lakini wewe bado uko kwa ndoto.
That is the problem we have.
Hiyo ndio shida tuko nayo.
That is the problem we have.
Hiyo ndio shida tuko nayo.
That is the problem we have.
Ndio shida tuko nayo.
The power has been given.
Nguvu imepeanwa.
We have seen, because not every eye sees.
Tumeona. Kwa sababu si kila macho huona.
Everybody look at me now.
Nataka kila mtu aniangalie.
Not every eye sees.
Si kila jicho linaona.
If you are going to become a billionaire,
Kama lazima uwe bilionea,
you will see by yourself.
wewe ni wewe utajionea.
Now, not with the physical eye, with the inner eyes.
Na si macho tu ya kimwili, yaani na macho ya kiroho ya ndani.
Going to go far, the inner eyes will see.
Utaenda mbali. Ni lazima macho ya ndani ione.
And therefore the neighbor people
Na kwa hivyo watu wenye wako karibu hawatakuelewa.
will not understand you when you change your status, when you start changing the way you are doing things.
Wakati utabadilisha vile unakuwa, wakati utaanza kubadilisha vile unatenda mambo.
Hallelujah.
Amen.
Why?
Niki?
Because signs and wonders,
Ni kwa sababu ishara na miujiza
they are not seen with the physical eye,
asionekani na macho ya kimwili, lakini na macho ya ndani.
but with the inner eye. Hallelujah.
Amen.
Therefore, the moment you start speaking very well,
Na kwa hivyo wakati utaanza kuongea vizuri,
you start walking like a victor.
sasa unaanza kutembea kama mshindi,
You start walking like a winner.
unaanza kuongea kama mshindi,
It is because you've seen a sign.
ni kwa sababu umetambua ishara.
Hallelujah.
Amen.
I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.